Shikamoo mzee.
Hivi nyinyi mkoje?
Aha.
Wakati wa kukopa mnakuwa pole, mkishapata pesa sasa.
Mzee, leo nina umbea mzito.
Kwa hiyo hapo mimi inanihusu nini?
Unajua wewe Mabuga, yaani unavyoonekana hufanani kabisa na vitendo vyako.
Ziada.
Hayo matusi sasa. Na hapo ndipo unapofeli mzee.
Ndio.
Kiukweli mimi sipendezwi na tabia ya Bwana Sayumwe kutembea na binti yako Zinduna.
Zinduna, za mwizi 40. Okay, hebu nipe majibu ya hicho nilichokiona.
Hapana baba, ni hivyo tu najisikia vibaya, lakini hamna chochote.
Yaani omba iwe kweli kwa hicho unachokisema. Ikitokea una mimba wewe na huyo Sayumwe wako, nasema mtanitambua. Sawa?
Hamna baba, ni kichefuchefu tu cha kawaida, na ni vile jana nikula samaki, afu mimi na samaki hatuendani.
Samaki, si ndio? Samaki.
Vipi bamtu?
Da, bie vipi?
Kama kawaida.
Mana bie. Bie.
Niambie bamtu.
Da fresh, nakuaje?
Fresh.
Vipi naona ile umekwarua wapi tena mwanangu? Au kuna mtu kalitangolo wanje nini? Au
Unajua yule mbavu Sayumwe yule. Walikuwa na vipengele vyao yeye na mke wake walikuja hapa siku hiyo nyumbani. Wana shida zao, basi mimi nikampa pesa.
ndio.
Sasa kwenye kulipa ndo mtihani.
Ah,
Eh.
Sayumwe.
Eh.
Ah, yule fundi bigi anaokaa hapa chini chini hapa nani hapa?
Na huyo anatengeneza tengeneza TV, redio nini?
Ndio.
Eh. Kuna siku alikuja hapa na mke wake ana shida. Mimi nikaingia zangu ndani nikawapa mtonyo.
Ndio.
Sasa kwenye kulipa tunazinguana.
Anazingua.
Eh.
Sasa kwani usingenchana mapema rafiki yangu?
Mimi sijua atalipa mapema.
Afu mwenyewe unajua kabisa miziki yangu, mimi sina za kulemba, ujue sichekeshi, si unajua bwana. Yaani ningemletea miayusho, ningemletea zeshen, si unajua?
Eh?
Ningempiga mbiso wa matako. Yaani angejamba mimavi akinya midamu.
Eh? Acha bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, si unanijua mimi miziki yangu, nafikiri mimi nachekesha. Mimi nuno 2000 mke wangu.
Sema mimi sijakwambia kwa sababu wenyewe alisema ataleta hela mapema. Sasa leo naenda kwake asubuhi pesa mwenyewe sijamkuta, nimemkuta mkewe. Mke wake wenyewe ndio kama hivyo anaanza kuniletea pigo sio.
Da.
Basi mimi nikaingia ndani nikachukua redio.
Umecheza. Umecheza mwanangu, sikupingi wewe, mimi nakuamini wewe jeshi.
Basi fanya hivyo ba mtu. Wewe kama vipi nenda kaiweke mnadani pale. Ile mambo yaweze kwenda sawa, sababu mimi mwenyewe vipengele vyangu vya vikoba nadaiwa.
Sasa sikia mwanangu, huu nyama. Kitu cha Sonic hapo.
Basi haina shida.
Alafu hiki mimi nikipita kwa mwanangu mmoja kuitwa Stika Modo au sio bwana? Ah, huyo mbovu chapu kwa. Yaani mwanangu nakulolua vidusko, alafu tunaishi maisha madogo madogo au vipi?
Basi haina shida ba mtu. Hapo wenyewe nakusikilizia wewe tu.
Imeisha. Oya wewe. Hapo nyewe poa.
Haya poa.
Unakweli.
Usichelewe basi.
Nachelewa siku mimi naomba kulemba mchumba. Wewe kitu kama hiko nafikiri mimi nakosa ngoja kwanza.
Si mwenyewe tena nataka kusahau.
Basi ndio hapo maisha kweli ujue mke wangu. No. Ngoja kwa
Ngoja nichukue sigara nikuwekee ndani.
Nifazie. Oya mwanangu Stika. Oya nabongela jombo mwanangu. Mwanangu kitu cha Soni mwanangu mziki huo baba. Ufa la kwenda tu. Faster tu baridi.
Hilo swala ni la kukaa na muhusika kuongea naye, maana wewe ni mwanafunzi, na pia kama baba yako akijua kuhusu hiyo mimba utajuta kuzaliwa mwanangu.
Asa mama, unaongea hivyo unanitisha jamani. Nimevurugwa, nisaidie mwenzio.
We tena unipishe na usinitie kabisa kabisa, mimi simo. Kama mbinu nilishakupa zaidi ya mara 100 na nikakushauri ukiwa kama mwanangu, kama kupanua mapaja panua, ila usishike mimba. Wewe sasa mwanangu ukajiona utamu kunoga, ukajiachia mama, ukajiachia mama, matokeo yake umeshika mimba. Hilo swala utajua wewe mwenyewe.
Mama, hivi unajua mimi nimekusaidia mangapi? Alafu leo unanisaliti.
Hivi huyo Sayumwe mwenyewe anajua kama wewe una mimba na ana mpango gani haswa?
Mama, mimba sio ya Sayumwe. Mimba ni ya rafiki yake Sayumwe yule Raji. Na hajui kama mimi nina mimba. Hasa hapo nakuwaje?
Cha ukushauri mwanangu, kwa kuwa mimba ina muda mchache, nenda kamwambie mwezio akupe pesa tuitoe kabla baba yako hajajua kama wewe una mimba.
He, mama, yaani mimi nitoe mimba?
He? Kumbe wewe ni chizi eh? Yaani unataka uzae hapa na baba yako akijua unataka atutoe roho. Mimi sihitaji kutoka roho mwanangu. Tena ninachokwambia fanya haraka iwezekanavyo. Pumbavu mkubwa wewe.
Masha, leo ni kama ndoto kukutana na mrembo kama wewe, na hii yote ni kutokana na nyota zetu kuendana. Kwa sababu sikuwa na sababu ya mimi kupita njia hii, cha ajabu tumekutana. Hujambo malikia wangu? Tulia basi Masha.
Hebu nipishe nipite.
Ala, kumbe waungwana huwa wakisalimiwa huitikia. Alafu siku zote salamu haitii mimba Masha. Lakini usijisaulishe Kuwa kwamba wewe umezaliwa kwa ajili yangu. Huwezi kununa nuna pasipokuwa na sababu. Yaani kujinunisha wewe ni sawasawa na kuzisusia pesa zako benki. Masha, kwani unakuwa hivyo mshikaji wangu?
Hivi wewe mkaka, mbona unapenda sana kunizoea? Nishakwambia mara ngapi kuhusu mimi? Mbona nisumbua lakini? Shida nini?
Usumbufu? Kwa maana mimi nakusumbua? Mimi sikusumbui. Tofautisha mtu anayejaliwa na kusumbuliwa. Mimi nakujali wewe, na ndio maana nikikuona Masha, moyo wangu bojo bojo.
Tena koma. Koma kama ulivyogoma kunyonya ziwa la mama yako. Na hiyo mwanzo na mwisho kunizoea. Maana nimekuacha sasa naona unanipanda kichwani. Na ukitaka kujua upande wangu wa pili, endelea kuletea habari zako za kisenge. Ona sura na pala lake lilivyokomaa kama tako la nyani. Pumbavu mkubwa wewe.